Mambo vipi, uko poa, uko fresh? Karibu sana. Huu ni wakati wako wewe kuweza kupata info zote ambazo zinahusiana na masuala mazima ya mahusiano, kwa sababu leo tuko na teacher, tuko na mwalimu, tuko na mganga. Jina lolote lile ambalo unahisi wewe kwako linafaa kumuita, basi unaweza kumuita, na yeye anakwambia hajawahi kushindwa kwenye mahusiano. Kivipi? Nini ambacho unatakiwa kufanya ili na wewe usiweze kushindwa kwenye mahusiano? Basi kaa nasi ili uweze kupata darasa la bure, kwani leo kuna waka moto humu ndani.
Mimi ni mzaliwa wa Arusha. Nimesomea Arusha. So born and raised in Arusha. Miaka 90 na kadhaa iliyopita nyuma huko.
Unadhani kwa nini watu wengi wanakufananisha na mtu fulani vya pwani, wanaume fulani vya kipwani pwani?
Okay, I don't know, sijui kwa nini, lakini inawezekana labda kwa sababu ya muonekano. Sababu mimi mzee wangu ni inasemekana ana Uarabu fulani. Yes, kabila fulani la Kigunya, watu wa Mombasa huko. Mama yeye ni mtu wa Tanga, Mbondei. Kwa hiyo ukirelate hapo, upwani lazima unaukuta kwa mbali. Yeah.
Ndio maana mambo ya mapenzi mapenzi yako sana kwenye maisha yako.
Mimi mambo ya mapenzi ni professional. Yani sio labda something nafanya kwa sababu ya asili ya wazazi. No, it's professional. Ni kitu nakipenda, ni kitu nimekisomea, ni kitu I'm talented to. Yeah. Unajua kila mtu ana kipaji chake. Mimi sasa hivi ukiniambia nicheze na mapenzi hapa, naweza nikakuacha mdomo wazi kwa sababu ndo kipaji changu. Kwa hiyo iko hivyo.
Mapenzi unasomea wapi? Maana sijawahi kusikia darasa la mapenzi kabisa.
Ukija sisi kwetu huku kwenye upande wa Kiislamu kuna darasa kabisa la mapenzi. Mtu anawekwa chini anafundishwa kabisa. Anafundishwa kabisa tena takriban miaka kadhaa, namna ya kumpenda Mungu, namna ya kupenda wenzake, namna ya kumpenda mke wake. Ni darasa kabisa unakaa unasoma. Lakini ukija katika ulimwengu wa kidunia huwezi kusema ni kuna darasa maalum la kufundisha mapenzi, lakini in general kuna psychology, kuna human psychology, human behaviors ambazo ndani yake inahusisha mapenzi na characters nyingine mbalimbali. Yeah.
Unadhani hilo darasa labda limekosekana kwa watu wengi kwa sasa hivi especially?
Unajua ukisema uzungumzie hivyo, madarasa yapo lakini watu hawayapi nafasi, hawataki kusoma kwa sababu wanahisi kwa nini tufundishe mapenzi? You understand? Watu wapo wanasoma kila siku, wanaongea mapenzi, wanasaikolojia wako wengi, ma preachers wako wengi, ma motivation speakers nao wako kadhaa, wanazungumzia mapenzi every single day. Lakini sasa hao wasikilizaji ni kina nani? Wakina nyinyi? Impossible. Haiwezekani. Yaani wasikilizaji imekuwa ni changamoto sana. Ndio maana sasa mimi nikaamua nije na aina fulani ya kuyaongelea ambayo some people can listen to it. You understand? Zile actions kwamba mwanamke atakiwa shikwe hivi, afanywe hivi kwa vitendo, wanaona pale kidogo inateka hisia zao, wanaangalia, wanacheka, wanaburudika, at the same time the knowledge inaingia. Yeah. Yaani ukisema ukae hivi na mic, jamani mapenzi yako hivi yako hivi, no one is going to listen to you. Watu akili zao sasa hizi zishakuwa zina boom kichwani. Waanze kumweka mtu amfundishe mapenzi, wakati mtu anawaza kodi, anawaza hela nini. You're wasting your time. At the same time huyo mtu ashaumizwa juzi, kaachika jana, leo unamfundisha mapenzi, atakuwa unamchanganya. Kwa hiyo ili akusikilize, you need to have a very creativity way ya kumapproach ambayo is very friendly, and that's what I'm doing. Na ndio maana nimekuwa hapa leo hii. Yeah.
Kwenye jamii zetu tumezoea watu ambao wanafundisha mapenzi mara nyingi kwa upande wa wanawake tunaita makungwi. Wewe jina lako haswa tunatakiwa kukuta nani?
Utakavyopenda wewe, muhimu elimu inakufikia, you call me whatever.
Kwa hata nikisema kungwi wa wanaume ni sawa pia.
Ukiniita kungwi, ukiniita alimu la alimina, ukiniita shekhe, wewe utakavyotaka wewe, lakini muhimu the knowledge inakuingia kwenye akili, inakuingia kwenye moyo. Call me whatever you want to call me.
Okay. Kuna msemo wa Waswahili unasema mganga hajigangi, na huu msemo mara nyingi tumekuwa tukiuona ama tukiushuhudia zaidi, especially kwa makungwi. Unakuta wanafundisha namna ya kumhandle mume na nini, lakini end of the day huwa hawakai kwenye ndoa, wameachika. Ndio maana watu wengi hata darasa la ndoa wanasema sasa mimi nikasikiza anayefundisha mwenyewe tayari kashachika. Wewe kwako hiyo unaichukuliaje? Huhisi hiyo ndio sababu watu wengi ndio maana wanashindwa kusikiliza masomo ya mahusiano?
Mimi niko kwenye ndoa, sijaachika wala sijaacha mpaka sasa hivi.
Lakini taarifa zako ni nyingi.
Okay, Mimi niliachwa mara kadhaa, you understand, huko nyuma, lakini sikuwahi kuacha, na pia nililazimishwa kuacha.
Hauhisi labda uliachwa kabla hujaingia kujifunza mapenzi au ulikuwa tayari?
Unakuta kuna time mtu unampa mapenzi mpaka naona mimi inabidi niondoke, siwezi tena hapa, inamzidi. Kikombe cha chai kikijaa chai mpaka juu kinakuwaje? Walimwagika wale watoto. Lakini sasa hivi ambaye anayaweza katulia nyumbani mwaka sasa. Wale nafikiri ukubwa wa kila kitu changu uliwazidi. Napozungumza ukubwa wa kila kitu changu, nataka unielewe kwa akili pana. Kila kitu changu kikubwa, kila kitu.
Ambacho ni kipi na kipi?
Wengine hatuwezi kuongea hapa. Sasa wale watoto walikuwa na miaka 23, 22, 21. Labda nilikuwa naumiza kwenye baadhi ya vitu, haiwezekani, labda waliweza kuhandle everything, so they had to go. Kwa hiyo sasa hivi mwanamke kamili nilokuwa naye anaweza kila kitu, ndio maana yuko ndani katulia sasa hivi.
Hauhisi pia labda kutokana na darasa ambalo ulikuwa umepata ulikuwa unazidisha? Kwa mfano, ukianza shule ya msingi huwezi ukafundishwa huko darasa la kwanza, huwezi kufundishwa vitu vya darasa la nne. Labda wewe ulikuwa una overdose, ndio maana ilikuwa shida na changamoto inarudi kwa kwako mwenyewe.
Sasa mapenzi hayanaga kikomo kwamba mimi huyu nampa kwa kiwango hichi.
Taratibu taratibu,
Kikomo kipo kwa mpokeaji, the receiver. Wewe giver, you need to give as much as you can. Sasa receiver anapokeaje? Hiyo ni yeye na mwili wake na akili yake, kwa sababu kuna mtu unaweza kuwa mwema sana kwake, akuhisi wewe ni tapeli, unamlaghai tu, kuna kitu unataka, lakini kumbe you're acting, you're being positive. Sasa huwezi kumlaumu atakavyokuona, sababu akili yake imereceive hivyo. You understand? Yeah. So I was giving everything I could give to a woman as me. Walishindwa kupokea, yakawazidi, wakadai safari, wakaondoka.
mzigo mzito.
Kila kitu changu ni kikubwa. Hiyo kauli inukuu ndugu yangu. Kila kitu unachokijua wewe cha binadamu unatakiwa uwe nacho ni kikubwa. Akili, mapenzi, whatever, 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 whatever. So kama your mind is this big, huwezi kuniweza. Ndio maana kuna watu wengi pia kuna nyakati hawanielewi. You understand? Kwa hiyo siwalaumu, na huku pia nisingependa kuongelea sana.
Wanasema wakati mwingine kwenye mapenzi Mungu anakupa yule ambaye unastahili kuwa naye. Huenda labda ilikuwa ni safari ya kupata yule uliokuwa naye, kwa sababu nakumbuka baada ya kuannounce mahusiano yako wewe na Diva the Boss, watu wengi walicomment wakasema namuonea huruma huyu kaka, lakini kuna wengine wakasema namuonea huruma huyu dada. Unadhani kwa nini watu wengi walikuwa wanawaonea huruma? Kila mtu alikuwa anamuonea huruma mwenzie kwa nafasi yake.
Sijui kwa kweli. Akili zao siwezi kuzijua walikuwa wanawaza nini. Lakini mimi nishukuru kwa kuonea huruma, kwa sababu ni kumbe kuna watu wananijali ama kuna watu wanamjali. Mtu akikuonea huruma meaning she or he cares about you.
Yeah.
Kwa hiyo kumbe at least kuna watu wananijali wakanionea huruma. Wanaona huruma kitu gani sijui, kwa sababu sioni wala sikukiona cha mimi kuonelewa huruma, wala cha yeye mwanamke niliyemuoa cha yeye kuonelewa huruma. So sijui wao walikuwa wanawaza nini. Labda ningempata mmoja katika wao akasema nilikuwa nakuonea huruma kwa sababu hii, ningefafanua.
Okay. Inakukera kuona kwenye mitandao ya kijamii wanasema couple yenu ina drama sana?
Kwa sababu mimi sio mtu wa drama. Mimi si mtu wa drama.
Yeah.
Mimi si mtu wa hivyo vitu. Kwa hiyo ninavyoziona hizo, kuna times zinanitoa kwenye track. Alafu unajifunza kuishi nazo, unajifunza kukopi kama zilivyo. But kwa sababu mimi sio dunia yangu, yes, very true, kuna times zinanikera. Na imefika hatua, yani unajua kwenye account yangu ya Instagram nimeblock watu wengi sana, kitu ambacho sikuwahi kuwa nacho kichwani. Huyu anakuja naongea hivi na block. Kuja kutamaki kwenye block list watu 200, 300, 100 ngapi. Naona kabisa hawa ni mablock kwa sababu ya hichi cha sasa hivi, lakini kama ingekuwa sio hichi, hawa watu 200 hawa ingekuwa ni sehemu ya wanafunzi wangu. Leo nimewapoteza kwa sababu ya kitu fulani. You understand? So inakera in some ways, yeah.
Madarasa yako ambayo umekuwa ukiyatoa kwenye mitandao ya kijamii, kila mtu amekuwa akizungumza ya kwake. Kuna mengine mpe hela mwanamke, sijui mpe tu hela, hela hiki, hela kile, ama akiwa amenuna. Watu wengi wanasema vile ambavyo unasema watu haviishi ni vitu ambavyo si vya ukweli. Mtu huwezi kuishi vile ambavyo unavisema.
Mimi yale ndo maisha yangu ndugu yangu. Ikiwa wao hawawezi, ndo maana kila siku wanasalitiwa na kuachwa. Ila ukija hapa, yale ndo maisha yangu. Na ndo maana Abdulrazaki unayemuona hapa anaitwa King of Love, kwa sababu that's what I do for a living, that's what I do for a life. Mimi ni mapenzi. Yaani huyu unayemuona hapa ni mapenzi yamekaa. Kwa hiyo kila ambacho unaona hakifikiriki kufanyika kwangu kinawezekana. Mwanamke akiumwa kwangu anapigwa na hela anapona. That's what I do. Huwezi ni wewe. Kama unaona haya ni maisha ya Kihindi na Kipalestina na Kiindonesia ni wewe. Mimi kwangu yapo nyumbani. So
Na mazuri kabisa.
tena yanakufanya unapewa vitu ambavyo hujawahi kufikiria kupewa. Mwanamke ukimfanya hivyo atakupa vile ambavyo hujawahi kufikiria kupewa. Ushawahi kupewa sikio?
Napewaje sikio sasa?
Sasa fanya mimi ninavyofanya, iko siku utaelewa kwamba mtu anapewaje sikio.
Kwa mimi nikija kwenye darasa lako una uhakika kabisa sitaachwa.
Ukifuata ninayokuambia kwamba mwanamke haogi, mwanamke anaogeshwa, ukamwogesha. Mwanamke hali, mwanamke analishwa, ukamlisha. Sawa, mwanamke acheki, mwanamke anachekeshwa, ukamchekesha. Sheikh, utapewa sikio.
Dunia ina mengi sana hii. Okay, natamani kujua pia, turudi kwenye maisha yako ya kawaida. Wewe ni baba wa watoto wangapi?
Mimi nina watoto wanne. Alhamdulillah, na watoto wangu wanne, watatu wa kiume, mmoja wa kike.
Na natamani kujua pia hapo hapo wewe ni baba wa watoto wanne hivyo. Wakati uko umeingia kwenye mahusiano na mke wako, uliwahi kusema tatizo lake la kupata mtoto na kwenda kulishughulikia na si muda mrefu atakuwa na mtoto. Natamani kujua hii ikoje.
Niseme tu tatizo la mke wangu la kutokupata mtoto liko kibinadamu kabisa, yani linashughulikika kabisa, na so far so good. Tayari mishughuliko ya kila namna, mishughuliko ya kila namna inaendelea, kwa sababu unaweza ukamshughulikia dawa, ukampa dawa akapona, alafu kuna mshughuliko mwingine ukawa huendelei naye, dawa zikawa hazionyeshi impact. Kwa inabidi mishughuliko ya pande zote mbili. Ikiwa akili yako ni kubwa kunielewa, utanielewa. Kwa hiyo mishughuliko yote inaendelea in a way, tayari kuna matarajio makubwa sana ya furaha ya engo hiyo. Lakini kwa imani yangu mimi kama muumini wa Kiislamu, mambo ya ndoa tunasema ni baraka za Mwenyezi Mungu. Basi Mungu atakapotaka litatimia. Lakini pia hapo hapo nikufundishe kitu. Mkiwa mnafanya tendo, mmoja wenu akili ikawa inawaza mtoto, hampati mtoto. Inabidi mfanye tendo kwa kuenjoy tendo, afu lile tendo lenyewe automatically ndo lizae matunda. Kwa hiyo najaribu kumfanya relax, na mimi ni relax, akili yetu iwe kwenye tendo, mengine yawe baraka za Mungu. Lakini nimejitahidi kwa nafasi yangu kulishughulikia, kuliombea, kulitafutia dawa na kadhalika na kadhalika. Tunaomba kheri ya Mwenyezi Mungu. Sasa
Inshallah Mungu ataleta heri. Baada ya yote ambayo umeongea, natamani kujua wewe ni mwanaume wa aina gani?
mimi ni mwanaume kamili,
Ukimaanisha
rijali, kamanda, simba, tembo, bedui, mstaarabu, mwanaume anaye, okay, kwenye lugha za tunasema true man of my words. Najaribu kuwa mwanaume wa namna hiyo, mwanaume kamili wa maneno yangu na matendo yangu. Kwa kifupi, mimi ni mwanaume simba. Sio simba mnayemjua nyinyi, simba katika ulimwengu wa vitendo. Yeah, mimi ni mwanaume wa aina hiyo.
wewe wanawake kwako ni watu wa aina gani?
That is a very tricky question. Rudia.
Wanawake kwako ni watu wa aina gani?
Wanawake kwangu ni chachu, wananimotivate ama wanatumotivate wanaume. There is no man without a woman. Hakuna mwanaume bila mwanamke. Ni mwanamke atakayekufanya wewe uwe mwanaume. Atakuchallenge, atakuumiza, atakufurahisha. Yote yale yanakufanya wewe kukamilika kwenye huo wanaume wako. Lazima mwanamke akutekenye ipasavyo ili kujiridhisha kwamba kweli wewe ni mwanaume kama usemavyo. Kwa hiyo wao wanawake ni watu ambao wanatupigilia sisi misumari ili wanaume wetu udhihirike kwamba kweli sisi ni wanaume. Kwa hiyo mimi wanawake kwangu ni chachu, wanawake kwangu ni kina mama, ni my sisters, ni my love partners, hivyo.
Tuseme spices kama kwenye pilau bila kachumbari aliende, si ndivyo?
Ukimcategorize mwanamke kama ladha, umeshaharibu kila kitu.
Usiniambie nakosea hapo tayari.
Mwanamke sio ladha. Ladha ni pilau. Mwanamke ni mtu. Mwanamke sio ladha. Kwa utamu, uchungu, spices, no. No. Mwanamke ni ukamilifu. You understand? Mwanamke ni kila kitu, lakini usiweke katika mfumo wa ladha. Chakula nini na hivyo tuviache vitu vidogo vidogo, lakini ukizungumza mwanamke unazungumza utamu uliokamilika, unazungumza mapenzi yaliyokamilika, unazungumza respect, unazungumza mama and all that.
Kwani hicho kizungumza kiukweli mimi mwenyewe najiona kabisa nahitaji darasa la kutosha kabisa. Tukija hapo natamani wateja wako wengi ambao wanakuja ni wanawake. Natamani kujua wakija kwako wanakulilia wasaidie nini haswa?
Shekhe, nimeachwa, nisaidie mwanaume wangu arudi. Nataka kupendwa, nataka nionekane na watu. Lakini kubwa zaidi ya yote, asilimia kubwa sana ukija ofisini kwangu, mapenzi yanatawala, watu wanaachwa, watu wamesalitiwa. Nitakupa mfano hai. Nimefanya research yangu mimi ya kawaida sana kama mtaalamu wa yengo ya mapenzi. Nimegundua ya kwamba kila mwanamke Dar es Salaam ana wapenzi 12
Kabisa.
na kila mwanaume Dar es Salaam ana wapenzi 20 ambao wapo kwenye kichwa chake. Tarudia unielewe. Tena sasa nikakumbua na wewe. Wewe hapo ulipo kwenye kichwa chako kuna mabinti wangapi unawapenda ambao unatamani upite nao? Hiyo ni siri yako, usinijibu sababu utanidanganya. You understand? Yule bwana pale, yule bwana pale na wengineo. Yaani ukikaa hapo kwenye kichwa chako unamuona Beyonce, unamuona Rihanna, unamuona wanafika wangapi wale kichwani kama wapenzi wako? Na wangapi umesha shoot shots zikakubali wako pale pending? Na kuna wangapi mpo kwenye process? Na kuna wangapi wao pia wanatamani kuwa na wewe? Jumla ndio hesabu hiyo. Wanaume wa da, mwanaume mmoja ana wanawake 20.
Na wewe pia ukiwemo.
Rudia.
Na wewe pia ukiwemo, si ndivyo?
Sijakusikia unasema. Sasa mimi kwa sababu najua namna gani ya kudili na hivi vitu, nimekubali kutulia na mke wangu.
Sasa kwa nini wewe unahisi unaweza afu sisi wengine tushindwe?
Hawa vijana wengi ambao hawako kwenye, unajua mimi nimesoma hivi vitu. Wewe umesomea mapenzi? Wewe umesomea nini? Utangazaji, si ndio? You're the best kwenye hiyo angle. Kwa unajua namna kucheza navyo. Maswali yako, unaona jinsi unavyoniuliza, you're very tricky kwa sababu ndio angle yako. Mimi angle yangu ya mapenzi najua kucheza na hisia zangu na hivi vitu. Kwa hiyo hata kama nina mawazo 20 ya wanawake 20, najua ni yatupaje kwa mke wangu.
Lakini wanasema
Ndio maana namwambia bibia, leo sikutembea hivi. Leo vaa nguo hii. Leo fanya hivi. Leo kunywa hichi ili akili yako iwehuke, unifanyie hivi. Kwamba namcategorize awe na tabia za wanawake 20 kwenye mtu huyu mmoja. Sasa wewe ambaye hujasoma, can you do that to a woman, kumfanya awe mwanamke wa aina 20 kwenye one person? Anyways, turudi pale mwanzo. Nasema hivi, wanaume wa Dar es Salaam, research ya kawaida, wanaume wana wanawake 20 20. Wanawake wana wanaume wangapi? 12 mpaka 16. Kutokana na mapenzi yalivyowaumiza. Ndani ya mwezi mmoja anawaza kuwa na fulani kwa sababu anahisi atamtuliza. Huyu anamuogopa, anahisi atamuumiza, lakini kuna kitu anakitamani kwake, anataka kuona huyu kwa sababu ana hela. Kwa hiyo automatically ndani ya mwezi mmoja mwanamke ashawaza wanaume 16.
mke wako akiwemo pia.